Taasisi za serikali zimeshauriwa kutekeleza mambo yanayohusu jamii na mazingira bila kujali itikadi za kisiasa ambazo zipo katika maeneo husika. Taarifa iliyoandaliwa na Hadia Kombo na Bahati Ahmad inasomwa studio.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Masauni ameeleza hayo alipokuwa akitoa maelezo juu ya kutotekelezwa kwa mradi wa kuzuia maji ya bahari yasielekee katika makazi ya watu huko Kilimani, ambao ulitarajiwa kutekelezwa na mradi wa kujenga uwezo kwa jamii na kuhifadhi mabadiliko ya tabia nchi LCDF. Masauni amesema mradi huo ulikuwa utekelezwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini ilishindikana kutokana na baadhi ya watendaji kutoka katika taasisi ya mazingira Zanzibar kushauri mradi huo kuelekezwa kisiwani Pemba.
Nilipokuwa mjumbe wa kamati ya bunge ya ardhi, mazingira na maliasili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo chimbuko lake. Tukapigania mradi huu uweze kuja hapa na ulifuata taratibu zote. Mimi shahidi. Tulishirikiana na Manispaa ya Zanzibar, tulishirikiana na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye anashika mazingira.
Akizungumza katika ziara hiyo, naibu waziri wa Muungano na Mazingira ndugu Luhanga Joelson Mpina ameagiza kutekelezwa kwa mradi huo mara moja ili kuepusha madhara ya tabia nchi yaliyojitokeza katika maeneo hayo yasiendelee.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba katika matatizo makubwa ya wananchi makubwa kama haya, nyumba hizi zina thamani kubwa sana ya fedha. Zote hizi mnazoziona na ya magorofa yote kule, kuanzia nyumba zenyewe, lakini na wananchi. Kwani nyumba zikianguka, si wananchi watapoteza maisha wao pamoja na mali zao? Sasa serikali hii ya hapa kazi tu, hatuwezi kukubali yale yafanyike. Tutahakikisha kwamba huu mradi umetekelezwa.
Baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kilimani wamesema kuwa hali ya kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari katika eneo hilo kinapelekea kupoteza maeneo ya kilimo pamoja na viwanja vya michezo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Luhanga amefanya ziara katika maeneo ya Jang'ombe Mshelishelini kuangalia eneo lililozama nyumba mwaka 1998 na maeneo mengine yaliyoathirika na mvua mwezi Mei 2015 na baadhi ya maeneo mengine. Amesema utafiti wa kina unaendelea kufanyika kupitia taasisi mbalimbali ili kulitafutia ufumbuzi eneo hilo na maeneo mengine yanayoonekana mabadiliko ya tabia nchi.
Endelea kufanya uchunguzi wa kina. Na nataka niwahakikishie kwamba ni kweli swala la mazingira sio swala la muungano, lakini tuna mashirikiano. Lakini vile vile hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kukititia Jang'ombe huwezi ukakataa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatitia, haijazama. Maanake ikititia Jang'ombe, maanake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya nini? Imetitia. Kwa hiyo huwezi tena ukazungumza kwamba hili swala sio la muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetitia.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.